Mfanyakazi wa serikali wa kaunti ya Kakamega Conrad Atenya mwenye umri wa miaka 44 ameaga dunia baada ya kugongwa na fahali wake wa kupigana almaarufu Makumbeti nyumbani kwake kijiji cha Luhembe, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Kwa mujibu wa mkewe marehemu Mary Hamali, Atenya aligongwa na fahali huyo ambaye amekuwa akimfuga kwa miaka 2 sasa wakati alipompeleka matembezi. Hamali alisema alikuwa amemwonya mumewe kutomfungua fahali huyo akiwa peke yake. Mama marehemu Emily Mushira alipokea habari za kifo cha mwanawe akiwa nyumbani na kusema mwanawe alikuwa tegemeo lake, hasa akizingatiwa hali yake ya kuugua. Fahali huyo Makumbeti alikatwa na nyama yake kugawanwa na wakazi wa eneo hilo saa 6 usiku kulingana na mila na desturi za jamii ya Isukha. Mwili wa Atenya umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega.
Watoto wakawa wako hapo nje wanacheza. Waliniita, "Mama, toka jikoni, ng'ombe inaua baba." Kweli nilifika mahali penye pulu iko. Ilikuwa uchungu, nilikuwa huzuni. Nilipompata ng'ombe imempepea, imemwangusha kama gunia.
Mimi mwenyewe ni mgonjwa, siwezi hata kutembea, siwezi hata kufanya chochote. Hata huyu mtoto mwenye amekufa ndio nilikuwa nasema huyu mtoto ndio atanizika. Sasa hata sina nguvu.
Ni taarifa ya majonzi hiyo kutoka kaunti ya Kakamega. Kwa taarifa hiyo.